Binti wa Kahaba sehemu ya 13. Ilipoishia. Baba Faraja baada ya kugundua amefanya mapenzi na mwanawe alitoka mle chumbani akiwa kama amechanganyikiwa. Na sasa kilichomshangaza ni kwamba alipofika chumbani hakumkuta mkewe, alikuta kitanda kipo tupu. Endelea. Uoga wa ajabu ulimwingia, alihisi huenda mkewe alikuwa anamfuatilia, akawaza. Balaa gani hii na itakuwaje kama huyu mwanamke atagundua? Oh Mungu wangu. Aliwaza Baba Faraja, na wakati anashangaa pale chumbani asijue la kufanya, mkewe aliingia ghafla, akasimama mlangoni huku sura amekunja kwa hasira, akamwangalia Baba Faraja kwa sekunde kadhaa na kumuuliza, umetoka wapi wewe mwanaume? Nilikuwa msalani mke wangu, kwani vipi? Msalani wapi wakati nimezunguka kote sijakuona? Naomba nieleze ulipotoka, la sivyo hapa patachimbika leo. Alibwata Mama Faraja kwa hasira. Baba Faraja akamjibu, sasa Mama Faraja, nifanyaje ili uamini nilikuwa msalani? Mama Faraja badala ya kujibu alianza kupiga hatua kumsogelea Baba Faraja. Alipomfikia aliinama akawa anasogeza uso wake karibu na mashine ya Baba Faraja, ambapo kabla hajaikaribia Baba Faraja alirudi nyuma haraka kwa woga akisema, "We mwanamke, unataka kufanyaje nani yangu au unataka kuing'atia mpumbavu ushindwe tena? Naomba kaa mbali na mimi." Hapana, sina nia mbaya, nataka kuinusa kama inanukia uchi wa mwanamke mwingine uliyekuwa naye. Mimi nina wasiwasi na wewe mume wangu. Nini hii? Umnusi nani dudu yake we mwanamke, adabu imeshuka sana, hanuswi mtu hapa tena, ushindwe na ulege. Kwani nini ni jini mpaka nishindwe? Sikiliza Baba Faraja, mimi ni mke wako, kwani nikinusa kuna shida gani? Bado hujasema na utasema, yani mpaka useme. Ina maana huniamini yani? Hapo bado hujanishawishi. Ukitaka nikuamini niruhusu ninusi, la sivyo nieleze ulipotoka saa hizi. Mama Faraja alibwata, lakini Baba Faraja badala ya kujibu alielekea kabati la nguo haraka akavaa bota na suruali kisha akajitupa kitandani huku anasema, hanuswi mtu hapa, nimekunusa lini? Mama Faraja hakumjibu, alibaki anamshangaa na bila kuongea kitu, naye aliingia kitandani na kuanza kuutafuta usingizi. Kesho yake ilikuwa Jumamosi, hivyo Faraja na Vivian walikuwa nyumbani. Waliamka asubuhi na kufanya kazi za pale nyumbani. Baada ya hapo wakaenda mezani kwa ajili ya kupata chai, ila Baba Faraja siku hiyo hakuja kujiunga na familia yake kama ilivyozoeleka, na kitendo kile kilimshangaza Faraja, na baada ya uvumilivu kumshinda alimgeukia mama yake na kumuuliza, Baba leo yupo wapi mama? Amelala bado? Kwani una shida naye? Faraja aliposikia jibu lile moja kwa moja aligundua mama na baba yake watakuwa na ugomvi, hivyo alikaa kimya. Wakaendelea kupata chai, ambapo mama alikuwa wa kwanza kuondoka pale mezani, wakabaki Vivian na Faraja, na hapo wakaanza kupiga story. Vivian alimwangalia Faraja akamsogelea akamuuliza kwa sauti ya kunong'ona, Faraja, vipi jana ilikuwaje? Poa tu, raha nilipata lakini ya kichoyochoyo hata sikutosheka bana. Alikimbia, hajagundua kuwa tumemchezea mchezo isidhani, lakini kuna muda nilimuita jina lake la Zunga akawa kama amepaniki hivi. Kwani huwa mnaitanaje nye? Weye, namuitaga baby, alafu nilisahau kukwambia. Vivian alimjibu, wakacheka kisha wakaamka na kuendelea na shughuli zao, huku Vivian ameshaelewa kila kitu kuwa baba mdogo wake alishtukia dili kuwa amenyanduana na mwanae. Pumbavu, dawa ya mijitu kama hawa ndio hii, mimi ndio Vivian bana. Mama yangu alikuwa kababa na mimi nitawapeleka kikahaba hivi hivi. Aliwaza Vivi kisha akacheka sana. Wakati hayo yanaendelea, Baba Faraja bado alikuwa kitandani anawaza kilichotokea jana, akawaza, huyu mtoto kiboko, mchezo alionichezea ni babu kubwa, yani daa, nimefanya mapenzi na mwanangu, balaa gani hii? Alikuwa na mawazo sana. Pia binafsi alikubali mchezo Vivian aliyomchezea kuwa ni babu kubwa, ila alishindwa kuelewa ni kwa nini Vivian aliamua kumfanyia vile, na pia alishangaa Faraja na udogo wake amejua lini michezo kama ile. Pia Zunga aliyekuwa anamtaja ni nani, alijiuliza, hakupata jibu. Maswali yale yalikuwa yanajirudia kwenye kichwa chake na alijua mwenye majibu yale ni Vivian pekee. Maisha ya pale nyumbani yaliendelea na Baba Faraja alikuwa mpole sana pale nyumbani tokea siku ile, na mara nyingi alipenda kukaa peke yake. Zunga na Vivian mapenzi yao yaliendelea vizuri na walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba hata Faraja alianza kuona wivu. Hakujua wivu ule alitoa wapi, yani mpaka kuna muda hata yeye mwenyewe anajishangaa.
Kila akimwona Zunga alitamani kurudia tena mechi naye, lakini Vivian hakuonekana kuongelea tena hilo swala na alishangaa kwa nini Zunga siku hizi haji tena kwao usiku kama zamani. Aliwaza sana, lakini baada ya kuumiza kichwa aliwaza bora akamwambie ukweli kuwa mara ya mwisho alipokuja kwao alifanya mapenzi na yeye na sio Vivian kama alivyodhani na atamiliki yeye. Mimi ni mtamu ndio maana alinisifia wakati tunafanya. Sasa kesho naenda kumweleza ukweli kama mbaya iwe mbaya, aliwaza ayo Faraja, huku muda huo anajipapasa kwenye tamu yake kwa hisia kali mno. Kesho yake kama alivyopanga aliaga anakwenda shule, lakini kichwani hakuwa na wazo la kwenda shule bali alipanga kwenda kwa Zunga kumweleza ukweli wote, ikiwezekana wapeane mambo mpaka muda wa kutoka shule utakapofika. Hakujua Zunga hajawa kuja kwao bali yule aliyemgonga alikuwa baba yake, hilo hakulijua. Haraka safari ya kwenda kwa Zunga ilianza. Itaendelea.